Mtazamaji wa VIP TV popote pale ulipo unapozidi kutufuatilia, basi siku ya leo kama ambavyo nilikuahidi, tuna mgeni hapa Bwana Nebby, na leo amebahatika kuwa mgeni wetu hapa leo kuwa VIP, very important person. Napenda sana kukaribisha Bwana Nebby, lakini awali ya yote kwanza nikutambulishe kwamba uko VIP TV live sasa hivi, na VIP maana yake ni very
Music licensing reimagined.
Yeah.
important purpose. Maanake ni kwamba very important purpose hapa duniani ni upendo, ni love, na ndio maana tunasema each one love one. Lakini tuna kipindi cha VIP show. Kwenye VIP show hii VIP haifanani na ile VIP ya TV. VIP hapa tunamaanisha ni very important person, na wewe umebahatika sasa kuwa miongoni mwa watu muhimu sana kutembelea katika studio zetu za VIP TV kwa ajili ya mjadala wa maisha, heka heka na mambo kadhaa yanayohusu maisha ya mwanadamu.
Artlist.io.
Basi jisikie uko nyumbani sana hapa VIP TV, VIP wetu Nebby Nyale.
Asante sana Mr. Manfred Manda, tuko pamoja.
Music licensing reimagined.
Asante sana. Na nimefurahi sana nilipo kwa nafasi ya mwaliko au kusita kunikubalia. Napenda kujua kwanza kwako wewe maisha ni kitu gani?
Kwa upande wangu maisha ni mimi kwanza, yaani kwa maana namaanisha navyoamini mimi, maisha kila mtu ana ya kwake na tafsiri inakuwa kulingana na yeye mwenyewe, ingawa
Ndio. Ndio. Ndio.
Artlist.io.
ipo ile ambayo ni general kwamba maisha mlolongo mzima kutoka kuzaliwa, harakati hapa katikati mpaka tunakufa.
Ndio.
Lakini sasa hizi harakati za hapa katikati sasa ndio zina tafsiri tofauti tofauti kwa kila mtu.
Ndio.
Kwa hiyo naamini maisha ni mimi mwenyewe.
Music licensing reimagined.
Haya, maisha ni wewe mwenyewe. Okay, kuna migawanyiko mbalimbali ya maisha ya kiroho. Kundi kubwa la watu duniani wanaamini uwepo wa Mungu, lakini kuna dini tofauti ambayo kimsingi hizo dini tofauti ni kwa sababu ya mitazamo tofauti tu namna ya kumwabudu Mungu. Lakini wapo kabisa ambao wanasema hakuna Mungu kwa sababu hawaoni uwepo wa Mungu kwa kumgusa huyo Mungu.
Artlist.io.
Lakini tubaki kwenye maisha ya kiroho ya kawaida kwa wale ambao tunaamini uwepo wa Mungu. Wewe unayazungumziaje maisha ya kiroho? Yana nguvu kwa kiasi gani katika maisha ya mwanadamu?
Mimi ninaamini maisha ya kiroho yana nguvu, na pia ninaamini kupitia maisha ya
Ndio.
Artlist.io.
kiroho ndio maana dunia mpaka sasa ipo salama.
Ndio. Ndio.
Yeah. Yaani kwa maana yana impact kubwa sana katika maisha ya mwanadamu.
Ndio.
Yaani bila kuwa na maisha ya kiroho, kama hicho kitu kisingekuwepo, basi naamini dunia ingekuwa sehemu mbaya sana kuwahi kutokea.
Ndio.
Music licensing reimagined.
Asante sana kama unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya VIP TV. Bwana Nebby hapa yeye anasema maisha ya kiroho kwa kweli yamesaidia tu kurahisisha amani duniani, na kwa namna nyingine pengine naweza nikamsaidia kwamba basi sehemu ambazo zinakosekana amani pengine kuna upungufu pungufu wa maisha ya kiroho. Haya, tuendelee sasa. Kuna mifumo miwili mikubwa sana duniani na dunia imebadilika sasa kutoka katika mfumo wa zamani wa kidikteta, kwa sababu nchi ambazo zile tunaziita kubwa ambazo sasa hivi zinasimamia demokrasia, zamani hizo zenyewe zimeendeshwa kidikteta.
Artlist.io.
Nchi kama Italia, nchi kama Ujerumani zimeendeshwa na madikteta wakubwa sana duniani. Lakini sasa tunaenda mfumo wa demokrasia. Wewe mifumo hii miwili unaitazamaje? Upi bora kwako na kwa nini?
Music licensing reimagined.
Kwa upande wangu demokrasia ni mfumo bora zaidi kwa sababu unashirikisha baina ya watawala na wanaotawaliwa, kwa maana uongozi unashiriki na wanaowaongoza katika aidha kutatua matatizo au kupeleka maendeleo mbele.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Lakini sina imani au siamini sana kama
Ndiyo.
Artlist.io.
kuna 100% ya demokrasia.
Ndiyo.
Yaani kwa maana katika demokrasia kuikamilisha 100% ni ngumu.
Ndiyo.
Kwa imani yangu mimi, ninaamini kuna kiasi fulani cha udikteta kinaweza kikachagiza kwenye demokrasia.
Ndiyo. Ndiyo.
Yaani kwa maana
Ndiyo.
Music licensing
demokrasia yenyewe clean,
Ndiyo.
reimagined.
yaani haina uhalisia. Yeah.
Asante sana.
Sijui.
Mawazo yako yanafanana na mimi. Nimeandika kitabu kimoja kinaitwa Dictator Democracy. Ni kitabu ambacho kinaelezea kwamba uhalisia wenyewe wa dunia hakuna demokrasia, hakuna udikteta. Kilichopo ni mchanganyiko wa huu utawala.
Ndio.
Kwa maana ipi?
Yeah,
Katika hicho kitabu nimesema kwamba udikteta ni demokrasia ya wachache dhidi ya wengi na demokrasia
Artlist.io.
yeah,
ni udikteta wa wengi dhidi ya wachache. Kwa hiyo unakuta kila upande wako katika demokrasia wengi wanawakandamiza wachache wanaoitwa wapinzani, lakini katika udikteta wachache wanawakandamiza wengi, nao pia wanaitwa wapinzani hao.
ndio, yeah,
Kwa hiyo hakuna, kama ambavyo umesema, na nimependa wazo wako kwamba hakuna pure democracy, hakuna
ndio,
Artlist.io.
pure dictatorship, ila kuna tu dictator democracy. Asante sana.
yeah.
Sasa tuangalie swala zima la mafanikio bwana. Bwana, kila mtu anazungumza yake. Mwingine kuoa wanawake wanne kwake ni mafanikio, mwingine kuwa milionea mafanikio, mwingine kumaliza degree pengine kuwa amemaliza chuo kikuu kwake ni mafanikio, lakini yuko kijana wa darasa la pili, yeye anatazama mafanikio yake akimaliza darasa la saba.
Music licensing reimagined.
Kwako wewe mafanikio ni nini?
Kwa upande wangu mimi ninaamini mafanikio ni kutoka hatua moja kwenda nyingine katika uzuri.
Ndio, ndio, ndio,
Yani kwa maana mimi leo kama ninaendesha baiskeli, kesho nikafanikiwa kuendesha
ndio, ndio,
Artlist.io.
pikipiki, kwa maana ya umiliki ule kutoka kwenye baiskeli kwenda kwenye umiliki wa pikipiki, kwangu mimi ninaweza nikasema ni mafanikio, kwa sababu nimetoka hatua moja nimeenda nyingine.
ndio, yeah, ndio, ndio, ndio,
Kwa maana kama kilomita 1 nilikuwa natumia masaa 2 kwa baiskeli, sasa hivi nina pikipiki, ile kilomita 1
ndio, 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 ndio.
Music licensing reimagined.
ninaweza nikatumia dakika 20 nikawa nimefika. Hiyo ndio maana ya mafanikio kwangu mimi.
Sasa turudi kwenye mada ngumu bwana, eh? Unajua tunapokuwa kidato cha tatu cha nne tunakuwa na malengo yetu makubwa sana kwenye mfumo wa elimu.
Ndio,
Wewe unaona mfumo wa elimu unanawirisha ndoto au unaua ndoto?
yeah. I say kwa mfumo ambao upo unamaanisha mfumo wa nchi yetu, si ndio?
Ndio,
Artlist.io.
ndio, ndio, ndio,
Au okay, kwa mfumo wa nchi yetu mimi naona kwa asilimia ndogo unaweza ukanawirisha, lakini kwa kiasi kikubwa unafeli.
ndio, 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 ndio,
Kwa sababu gani? Kwanza mfumo wenyewe wa elimu yetu, kwa maana kutoka
ndio,
Music licensing reimagined.
darasa la kwanza mpaka la saba, pale unaenda form 1 mpaka form 4, pale kuna form 5 na form 6, alafu kuna chuo kikuu.
ndio, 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 ndio,
Sasa ukiangalia katika hatua hizi zote hizi, unakuta mwanafunzi anaweza akawa ana ndoto fulani akiwa shule ya msingi, si ndio?
ndio, ndio, ndio,
Labda ana ndoto ya kuwa fundi,
ndio,
labda fundi magari, si ndio?
Artlist.io.
ndio, ndio,
Lakini atasoma mpaka la saba, unaona? Atasoma biolojia ambayo kule ni science, atasoma maarifa ya jamii, atasoma Kiingereza, masomo mengi, unaona.
ndio, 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 ndio,
Baadaye akienda form 1 tena vile vile masomo ni mengi.
Artlist.io.
ndio.
Kumbe nafikiri ingekuwa ya tena kwa lugha mpya ya akishatoka anaenda tena form 5 na form 6 ambayo tena, kwa hiyo unakuta ni michakato mirefu.
Tena kwa lugha mpya, ni kwa lugha mpya sasa. Yeah.
Kwa hiyo inaweza ikafika kipindi yule
Ndio,
Music licensing reimagined.
mwanafunzi akakaa ametoka kwenye reli. Yani kumbe kama kungekuwa kuna mifumo mizuri, yule mwanafunzi anaishi kwa ndoto, kwa maana atasoma labda uraia, kwa maana kujua nchi yake na nini na vitu vingine, lakini akasoma masomo ambayo yanabezi kwa ile kitu ambacho anakitaka.
ndio, ndio,
Umeona? Kwa hiyo ile development, maendeleo ya maarifa kadri atavyokuwa anaenda, huyu tunategemea atakuja kuwa mwanafunzi mzuri sana, kwa sababu misingi yake yote
ndio, ndio,
Artlist.io.
ilikuwa imebezi katika kile kitu ambacho alikuwa anakitamani, kitu ambacho kipo tofauti katika mfumo wa elimu yetu.
ndio, ndio. Kwa hiyo wewe unataka kushawishi kwamba tungelikuwa tunalea pengine talanta za watoto wakiwa wadogo, tunafahamu talanta zao, kwa hiyo elimu iendane na
Yeah,
Music
yeah.
talanta zao.
licensing reimagined.
Elimu ingeendana na talanta.
Vizuri sana, vizuri sana. Kuna kisa kimoja nikiwa kidato cha tano, Mwalimu alikuwa anaelezea kama dakika zaidi ya 40 hivi, alikuwa anaelezea juu ya kwenye somo nafikiri ni la physics kwenye mada ya mechanics nafikiri hivi.
Ndio,
Kwa hiyo pale tulikuwa tuna calculate, tunakokotoa angle theta ya roundabout ya barabara. Kwa hiyo mwalimu alitumia muda mrefu sana,
ndio,
Artlist.io.
simulizi huwa nalipenda sana hili. Kwa hiyo sasa yani ikawa muda mwingi nimepoteza, alafu sielewi kitu.
eh,
Na baadaye nikaambia mwalimu, hivi kwa nini tupoteze huu muda tunakokotoa angle ya roundabout ya barabara wakati kwanza sisi hatutengenezi magari,
ndio,
Music licensing
lakini hata madereva
ndio.
reimagined.
wengi hawajafika form 5 na 6, yaani wale madereva ambao wameajiriwa wale, lakini wanaendesha tu vizuri na pale kwenye roundabout hakuna shida, na sisi hatutengenezi ile kona.
Ya, ya, na wanaendesha magari. Ya,
Kwa nini huu muda tulisoma mambo ya msingi, walau hata kufuga kuku, vitu ambavyo vinaweza kutusaidia katika maisha yetu?
eh, ndio,
Yeah, kwa hiyo kutoka siku hiyo nilikuwa nimeshagombana na mwalimu wa physics na ikawa sasa siruhusiwi kuingia darasani.
ndio.
Wewe ungekuwa mwalimu ungenisaidiaje?
Eh, katika mazingira hayo
Artlist.io.
Ndio.
kwanza mimi kama mwalimu ningekuuliza wewe ulikuwa unahitaji kufahamu nini?
Ndio.
Yaani malengo yako yalikuwa ni nini?
Ndio.
Either ilikuwa ni form 5.
Ndio, ndio.
Kipindi hicho ulikuwa form 5, si ndio?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ningekuuliza malengo yako ya kuja kusoma form 5 kwanza yalikuwa ni kitu gani?
Ndio.
Artlist.io.
Nijue kwanza, nisije nikawa nakupotezea muda. Unajua inawezekana kuna wengine ambao hiyo engo theta na nini kwao ilikuwa ndio ni njia nzuri ya kwenda kule ambako wanakuhitaji kwa sababu ni lakini kwa mwingine kama
Mhm. Mhm. Ndio. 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 Ndio.
Music licensing
wewe, maana inawezekana ukuwa
Mhm.
reimagined.
peke yako, mlikuwa wengi, ulikuwa muoni, kwa sababu inawezekana wewe ulikuwa unaanza kusoma labda madawa au famasia mbele, unaona.
Ndio. Ndio. Mhm. Ndio.
Sasa akikuletea mambo ya engo theta tena, mara sijui barabara imefanya hivi, unaona mambo yanakuwa mengi ambayo kwako wewe kutokana na ndoto zako anakuvuruga tu.
Ndio. Ndio. Nanivuruga.
Ndo kama kile kitu ambacho nilikuwa nimekisema awali kwamba unakuwa tayari una kitu ambacho unatamani ukifanye, unaona, lakini sasa njia hii haipo
Ndio. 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 Mhm.
Artlist.io.
straight, ina mambo mengi sana.
Yeah. Yeah. Lakini kisa kingine nakumbuka mwalimu wangu biology alikuja darasani akasema darasa hili yani simuoni hata nesi.
Exposure ya.
Yani nawaona walimu. Kwa hiyo mwalimu kwanza yeye anaidharau ile kazi yake, lakini pia anaona wanafunzi wake yani hawapi ile motisha.
Ndio.
Na hii ipo katika shule nyingi sana.
Music licensing reimagined.
Ili uona ulionaje kwa upande wa walimu kuwa ni badala ya kuwa msaidizi kwa wanafunzi, lakini wanakuwa kizuizi kwa wanafunzi?
Mwenyewe nimeshawahi kulishuhudia, na unajua hata walimu ambao wanatufundisha wanatofautiana, sio kwamba wanaotoa motisha au kuencourage wanafunzi hawapo, hapana, wapo, ingawa kwa kiasi kidogo, kwa sababu nilishaonaga
Ndio. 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 Ndio, ndio. Ndio.
Artlist.io.
mwalimu muda mwingine anaweza akatunga mtihani mgumu, yani wanafunzi sasa, ili wanafunzi tu waone mwalimu huyu ana maswali magumu, unaona, kitu ambacho katika taaluma ya elimu sidhani kama kipo sahihi, kwa sababu mwalimu ndio mshauri namba moja,
Ndio. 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 Ndio.
Music
kwa maana
Ndio.
licensing reimagined.
mwalimu anaweza akakushauri kwa sababu anakufundisha, anaweza akagundua mapungufu yako yapo sehemu fulani akakushauri, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sababu yeye ndio anakufundisha.
Ndio, ndio. Ndio.
Lakini walimu wengi wamekuwa wa kukatisha tamaa, tena wanakatisha tamaa hata taaluma. Unaona kabisa mwalimu hata uko kufundisha anafundisha tu, lakini hata mwenyewe hapendi walimu na ndo ya hana wito nao, anasema mtaishia tu kwa walimu, kwa maana
Ndio. Hana wito nako, eh.
Artlist.io.
hata yeye anachokifanya kile bado anakidharau. Sasa kama anachokifanya yeye mwenyewe anakidharau, unafikiri hapo kitachotokea ni nini?
Ndio.